Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Utabiri wa mvua za msimu wa masika, yani March hadi Mei 2022. Ndugu wananchi, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kupata nafasi ya kuzungumza nanyi siku ya leo. Pia natoa pole kwa wale wote ambao mlipitia kipindi kigumu kutokana na upungufu wa mvua za vuli, kipindi cha Oktoba, Novemba na Disemba 2021. Kwa mikoa inayopata misimu miwili kutokana na uhaba wa malisho na maji kwa mifugo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwa kweli kutoa pole. Hali hii imesababisha baadhi ya mifugo kudhoofika na kufa kutokana na njaa na magonjwa nyemelezi. Kwa heshima na taadhima, serikali inachukua nafasi hii kutoa pole sana kwa wale wote mliopata madhara. Aidha, ninawapongeza kwa hatua mlizochukua kukabiliana na hali hiyo. Ndugu wananchi, Ofisi ya Waziri Mkuu inaendelea kuratibu shughuli za maafa kwa kuhakikisha ushiriki wa wizara, idara, taasisi, mamlaka za mikoa za serikali za mitaa, asasi zote zisizo za serikali pamoja na umma kwa ujumla katika kuzuia, kupunguza madhara ya majanga na kujiandaa kukabiliana na kurejesha hali pindi maafa yanapotokea kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 7 ya mwaka 2015. Ndugu wananchi, taarifa ya utabiri wa mwelekeo wa msimu wa masika katika kipindi cha Machi hadi Mei 2022 iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inaonyesha kuwa mvua hizi zitakuwa juu ya wastani katika maeneo mengi ya nchi. Hivyo, imeonekana kuna haja ya serikali na wadau kuchukua hatua stahiki kuhakikisha matumizi bora ya mvua hizo pamoja na hatua za kupunguza madhara na kujiandaa kukabiliana na maafa endapo yatatokea. Ndugu wananchi, utabiri uliotolewa ni mahususi kwa maeneo ambayo hupata misimu miwili ya mvua kwa mwaka, ambayo ni nyanda za juu kaskazini mashariki, yaani mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, ukanda wa pwani ya kaskazini katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na Tanga. Vile vile kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Ukanda wa Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Mvua za masika zinatarajiwa kuanza mapema kati ya wiki ya 3 na ya 4 ya mwezi Februari na kuishia mwezi Mei 2022 katika maeneo mengi nchini. Ndugu wananchi, utabiri uliotolewa unaonyesha kuna uwezekano wa kuwa na ongezeko la mvua katika kipindi cha mwezi Machi katika maeneo ya pwani ya kaskazini na mwezi Aprili kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Hali hii inaweza kusababisha madhara katika sekta mbalimbali. Madhara haya yakiwemo matukio ya magonjwa ya milipuko kwa binadamu na wanyama na wadudu waharibifu wa mazao na mimea yanaweza kujitokeza kutokana na hali ya unyevunyevu, kutuama kwa maji na kuchafuka kwa maji. Ongezeko la maji katika udongo linaweza kusababisha maporomoko ya ardhi na kuathiri shughuli mbalimbali, hususan katika maeneo ya wachimbaji wa madini wadogo. Vipindi vya mvua kubwa vinaweza kuambatana na mafuriko Na kusababisha uharibifu wa miundombinu, madhara ya kiafya, kiuchumi, kijamii na upotevu wa mali. Ndugu wananchi, kufuatia utabiri huo, Ofisi ya Waziri Mkuu imetoa maelekezo kwa kamati za usimamizi wa maafa za mikoa, kamati za usimamizi wa maafa za wilaya, kata na vijiji au mitaa katika mikoa husika, ambazo ndizo zenye jukumu la msingi la menejimenti ya maafa, kuchukua hatua stahiki kwa lengo la kuzuia na kupunguza madhara yoyote yanayoweza kujitokeza na kujiandaa kukabili maafa endapo yatatokea na kurejesha hali kuwa bora zaidi ya ile ya awali. Ili kutekeleza agizo hili kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 7 ya mwaka 2015, ninaziagiza kamati za usimamizi wa maafa ziwajibike kutekeleza, kusimamia na kuchukua hatua zifuatazo: kuhakikisha mvua hizi zinatumika kwa shughuli za maendeleo ikiwemo kilimo, kuandaa mabwawa na malambo kwa ajili ya kuvuna maji, kupanda mazao yanayohitaji maji mengi kama vile mpunga, uzalishaji wa samaki, kuandaa malisho na nyasi za akiba za mifugo. Vile vile kuandaa mipango ya kuzuia milipuko ya magonjwa kwa binadamu na wanyama kama vile homa ya matumbo na kipindupindu na magonjwa ya milipuko ya mifugo. Idara na taasisi zinahusika na zinazohusika na mazingira na miundombinu zihakikishe barabara zinapitika wakati wote na mitaro, makalavati na madaraja yanaimarishwa na kusafishwa ili kuruhusu maji kutiririka. Sekta za maji na umeme ziweke mipango kuhakikisha madhara katika huduma za maji na umeme yanapewa ufumbuzi mapema. Kuainisha na kuandaa rasilimali za usimamizi wa maafa kwa kila sekta kushiriki kikamilifu katika eneo lake ili kukabili maafa na kurejesha hali kwa wakati endapo maafa yatatokea. Kushirikisha wadau wa maafa, yaani wananchi, taasisi na sekta binafsi katika mipango yote ya usimamizi wa maafa. Vile vile wananchi wahimizwe kuishi katika makazi na kutekeleza shughuli za uzalishaji katika maeneo salama. Aidha, ikumbukwe kuwa kumekuwa na matukio ya mvua zinazonyesha katika mikoa mingine kusababisha madhara kutokea katika mikoa ambayo hakujanyesha mvua. Hali hii inatokana na hali halisi ya maumbile ya nchi yetu kuwa na mabonde ya mito mikubwa ambayo kwa sasa inapokea maji mengi kutoka milimani na pia uwezekano wa kujaa kwa mabwawa, hali ambayo inaweza kupunguza kasi ya maji. Hivyo wananchi wote wanaoishi na kuendesha shughuli za kiuchumi pembezoni mwa mabonde ya maji wanatahadharishwa kuchukua hatua ili kunusuru maisha na mali zao. Ikumbukwe kuwa madhara yanaweza kuongezeka endapo hatua stahiki hazijachukuliwa na kuzingatia ushauri wa kitaalamu. Vile vile, pamoja na madhara yanayoweza kujitokeza, umma unakumbushwa kutumia mvua hizi vizuri ili ziwe na manufaa kupitia shughuli za uzalishaji mali kama kilimo, kuandaa mabwawa na malambo kwa ajili ya kuvuna maji, kupanda mazao yanayohitaji maji mengi kama vile mpunga, uzalishaji wa samaki, kuandaa malisho na kadhalika. Ndugu wananchi, napenda kutoa wito kwa kila mwananchi, kwa kila kaya, pamoja na kamati katika ngazi za mtaa au kijiji, wilaya na mkoa, Kuhakikisha kuwa tunatimiza wajibu wetu katika suala zima la kushughulikia maafa kwa mujibu wa sheria ili msimu huu wa mvua usiathiri maendeleo ya taifa letu. Aidha, serikali itaendelea kuarifu umma hatua za kuchukua kupitia taasisi husika na vyombo vya habari kwa kadri Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Tanzania itakavyokuwa inatoa utabiri wake kwa vipindi mbalimbali. Hivyo, wananchi wote mnaombwa kufuatilia kwa makini tahadhari na kutumia taarifa za wataalamu kutoka sekta mbalimbali kwa usahihi na kuchukua hatua stahiki kwa ustawi wa uchumi wa nchi yetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.